Halo halo ndugu msikilizaji wa simulizi hii nzuri ya My Life, ikiwa ndio kwanza unajiunga nasi hivi sasa, naomba subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani na hutobaki kama ulivyo. Tuendelee na mwendelezo wetu katika episodi ya 17. Bado kuna vingi utajifunza kupitia hii simulizi. Kwa wasionijua, ninaitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Lakini akaniambia kwamba
Lakini akaniambia kwamba
nitahakikisha nakukatia passport
nitahakikisha nakukatia passport
kwa sababu hiyo kazi itakuwa sio hapa, itakuwa ni South Africa.
kwa sababu hiyo kazi itakuwa sio hapa, itakuwa ni South Africa.
Nikashtuka kidogo. Akaniambia wala usishtuke.
Akaniambia wala usishtuke.
Akaniambia hii kazi itakwenda kubadili mfumo wa maisha yako, na endapo ukaenda ukarudi
Akaniambia hii kazi itakwenda kubadili mfumo endapo ukaenda ukarudi
nitakupa shilingi milioni 30.
nitakupa shilingi milioni 30.
Nilishtuka kidogo nikamwambia,
Nilishtuka kidogo, nikamwambia
ni kazi gani hiyo ambayo unataka kunipa?
ni kazi gani hiyo ambayo unataka kunipa?
Akaniambia usiwe na haraka,
Akaniambia usiwe na haraka,
nitakwambia.
nitakwambia.
Nimekuchagua wewe kwa sababu nimeona wewe ni kijana ambaye ni mtulivu na mstaarabu na unaweza ukafanya hii kazi.
Nimekuchagua wewe kwa sababu nimeona wewe ni kijana ambaye ni mtulivu mstaarabu na unaweza ukafanya hivi.
Nikamwambia sawa, nashukuru, lakini ungeniambia ni kazi gani?
Nikamwambia sawa, nashukuru, lakini ungeniambia ni kazi gani?
Akaniambia kwamba
Akaniambia kwamba
baada ya kusafiri kwenda South
baada ya kusafiri kwenda South
kuna kijana ambaye utakutana naye,
kuna kijana ambaye utakutana naye
atakupa mzigo
atakupa mzigo
na wewe utaufikisha hapa Tanzania.
na wewe utaufikisha.
Nikamwambia mzigo gani? Mbona unaongea kwa mafumbo nashindwa kuelewa, ungeniambia ili niweze kujua hiyo kazi ambayo unataka kunipa.
Ili niweze kujua hiyo kazi.
Akaniambia hii ni kazi ambayo inahitaji umakini na utulivu hali ya juu.
Akaniambia hii ni kazi ambayo inahitaji umakini na utulivu hali ya juu.
Hii kazi utabeba madawa ya kulevya.
Hii kazi utabeba madawa ya kulevya.
Nikashtuka. Akaniambia usiogope,
Akaniambia usiogope,
na ndio maana nimekupa
na ndio maana nimekupa
muda upate muda wa kula vizuri. Hii kazi inahitaji ule ili tumbo lako liweze kuwa na nguvu ya kubeba huo mzigo.
muda ule ili kuwa na nguvu ya kubeba huo mzigo.
Nikamwambia madawa ya kulevya? Akaniambia ndio.
Kulevya? Akaniambia ndio.
Nilishindwa kuelewa nimjibu nini,
Nilishindwa kuelewa nimjibu nini,
kwa sababu nilikuwa nikisikia madawa ya kulevya ni kitu ambacho ni hatari sana,
sababu nilikuwa nikisikia madawa ya kulevya ni kitu ambacho ni hatari sana,
na aliniahidi pesa nyingi, milioni 30.
na
Mimi nikizishika nilikuwa naona kama kwangu zitakwenda kubadili mfumo wa maisha yangu.
milioni 30 mimi nikishika zitakwenda kubadili mfumo wa maisha yangu.
Akaniambia
Akaniambia
usiogope
usiogope
na wala usitie wasiwasi wowote ndani ya moyo wako.
wala usitie wasiwasi wowote ndani ya moyo wako.
Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa umakini sana, na sio kwamba tunachagua kila mtu aweze kufanya hizi kazi, ila mimi nimeona wewe unaweza ukafanya hii kazi.
Sisi ni watu ambao tunafanya kazi kwa sana, sio kwamba tunachagua kila mtu, ila mimi nimeona wewe unaweza kufanya.
Nikamwambia kiukweli mimi sijawahi kufanya hiyo kazi hata siku moja.
Nikamwambia kiukweli mimi kazi hata siku moja.
Akaniambia utaweza.
Akaniambia utaweza.
Utaweza na hakuna chochote ambacho kitakukuta katika maisha yako.
Utaweza na hakuna chochote ambacho kitakukuta katika maisha yako.
Nikamwambia sawa, lakini moyo wangu unaogopa sana.
Nikamwambia sawa, lakini moyo wangu unaogopa sana,
Naomba unipe muda.
naomba unipe muda.
Akasema hata mimi nakupa muda.
Akasema hata mimi
Nenda katafakari kwa umakini na uje na jibu sahihi, na hilo jibu ambalo ndio litakalo kufanya wewe utoke kwenye hali ya umaskini na uwe na maisha mazuri.
kwa umakini na uje na hilo jibu ambalo kufanya wewe kwenye hali ya umaskini na uwe na maisha mazuri.
Basi tuliweza kuachana na alitoa pesa akanipa.
Basi tukaachana na alitoa pesa akanipa,
Mimi nikarudi nyumbani, lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nikiyatafakari mengi sana.
lakini ndani ya moyo wangu nilikuwa nikiyatafakari mengi sana.
Madawa ya kulevya wapi na wapi na mimi,
Madawa ya kulevya wapi na wapi,
na kwa nini huyu mtu amenichagua mimi?
na kwa nini huyu mtu amenichagua mimi?
Nilikuwa mtu wa mawazo sana. Nilipofika nyumbani
Nilikuwa mtu wa mawazo sana. Nilipofika nyumbani
niliyatafakari sana, lakini nilishindwa kupata majibu.
nilitafakari sana, lakini nilishindwa kupata majibu.
Na kesho yake ilipofika
Na kesho yake ilipofika
aliweza kunipigia tena simu.
aliweza kunipigia tena simu.
Akaniambia uko wapi?
Akaniambia uko wapi?
Nikamwambia nipo nyumbani.
Nikamwambia niko nyumbani.
Akaniambia njoo hapa studio.
Akaniambia njoo hapa studio.
Moja kwa moja nilifunga safari nikaenda mpaka pale studio.
Moja kwa moja nilifunga safari
Nikaonana naye tena kwa mara nyingine.
nikaonana naye tena
Tukakaa kama kawaida, aliagiza chakula, tukala.
kama kawaida.
Akaniambia vipi, umefikia wapi?
Akaniambia vipi, umefikia wapi?
Nikamwambia bado Naomba uendelee kunipa muda niweze kufikiria.
Naomba uendelee kunipa muda niweze.
Akaniambia, sikiliza kijana,
Akaniambia, sikiliza kijana,
najua bado una wasiwasi sana kwenye moyo wako, lakini nataka nikuhakikishie kwamba ondoa wasiwasi wote ambao uko ndani ya moyo wako.
najua bado una wasiwasi sana kwenye moyo wako, lakini nataka ondoa wasiwasi wote ambao uko ndani ya moyo wako.
Hii ni kazi ambayo tunafanya kwa umakini wa hali ya juu, na hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kikakupata wewe kama bado unaona una wasiwasi.
Hii ni kazi ambayo tunafanya kwa umakini wa hali ya juu. Hakuna chochote kibaya ambacho kinaweza kukupata kama bado unaona una wasiwasi.
Nikamwambia, unajua tatizo,
Nikamwambia, unajua tatizo,
sijawahi kufanya hiyo kazi na ninaogopa sana ndani ya moyo wangu.
sijawahi kufanya hiyo na ninaogopa sana ndani ya moyo wangu.
Akaniambia, usiogope,
Akaniambia, usiogope,
nakupa siku hii ya leo, nenda kafikiria, afu kesho uje unipe jibu sahihi.
nakupa siku hii ya leo, nenda kafikiria, kesho nipe jibu sahihi.
Nikamwambia sawa.
Nikamwambia sawa.
Tukaendelea kupiga stori
Tukaendelea kupiga stori
huku tukila na kunywa, na baada ya muda
huku tukila, na baada ya muda
tuliweza kuagana tena. Akaniambia nenda kafikirie.
tuliweza kuagana tena. Nenda kafikirie.
Tuliondoka, akanipa pesa tena.
Akanipa pesa tena.
Nilizidi kufikiria sana, na niliporudi nyumbani usiku ule sikuweza kulala kabisa.
Nizidi kufikiria sana. Niliporudi nyumbani usiku ule sikuweza kulala kabisa.
Lakini usiku nilipitiwa na usingizi.
Usiku nilipitiwa na usingizi
Nikaota ndoto kwamba niko porini
kwamba niko porini
katikati ya msitu. Na nikiwa porini kwa mbele nilikuwa nasikia kama kuna watu wanakuja wanaimba, wanapiga piga ngoma huku wanaimba.
katikati ya msitu. Nikiwa porini mbele nilikuwa nasikia kama kuna watu
Nikaona kuna mianga fulani, na baadaye nikaona kuna kundi kubwa la watu wanakuja wanaimba.
wanaimba. Nikaona kuna fulani, baadaye nikaona kuna kundi kubwa la watu wanakuja wanaimba,
Na ile kundi lilikuwa linasogea huku mimi niliko.
na ile kundi lilikuwa linasogea huku mimi niliko,
Na kadri lilivyozidi kusogea, nikaona watu ambao sijawahi kuwaona katika maisha yangu tokea nazaliwa.
na kadri lilivyosogea nikaona watu ambao sijawahi kuwaona katika maisha yangu tokea nazaliwa,
Na walikuwa wamebeba jeneza.
na walikuwa wamebeba jeneza.
Na katika ile kundi nikamuona
Katika ile kundi nikamwona
mamangu mzazi ambaye alishafariki, analia sana.
mamangu mzazi ambaye analia sana.
Nikawa najishangaa, hao watu siwafahamu, afu wako na mamangu, afu mamangu analia.
Nikawa fahamu hapo wako na mamangu,
Lakini walifika mbele wakalishusha lile jeneza chini.
lakini walifika mbele wakalishusha lile jeneza chini.
Walivyolishusha lile jeneza chini,
Walivyolishusha lile jeneza chini,
wakafungua lile jeneza.
wakafungua lile jeneza.
Kufungua kulikuwa kuna sura ya mtu amekufa, na yule mtu aliyekufa anaonekana mimi ndio nimekufa, niko ndani ya ile jeneza.
Kufungua yule mtu aliyekufa anaonekana mimi ndio nimekufa ndani ya jeneza.
Unajua nilishtuka.
Unajua nilishtuka.
Nikashangaa, ina maana mimi nimekufa, afu pembeni kuna mama analia kwa uchungu.
Maana mimi nimekufa, pembeni kuna mama, alafu mimi najiona mimi ndio nimekufa.
Afu mimi najiona mimi ndio nimekufa. Niliona mama akilisogelea ile jeneza huku akilia kwa uchungu sana.
Niliona mama akilisogelea ile jeneza huku akilia kwa uchungu.
Na wale watu walizidi kupiga ngoma huku wanaimba nyimbo za ajabu ajabu ambazo mimi sizifahamu.
Wanaimba nyimbo za ajabu ajabu ambazo mimi sizifahamu.
Nikashtuka katika ndoto.
Nikashtuka katika ndoto.
Nikakaa nikatafakari, hii ndoto ina maana gani?
Nikaa nikatafakari.
Kwa nini nimeota hii ndoto? Kwa nini nijione mimi nimekufa?
Kwa nini jione mimi nimekufa?
Afu kwa nini muone mama yangu analia na wale watu ni wakina nani?
Kwa nini muone mama yangu analia na wale watu ni wakina nani?
Nilijiuliza maswali mengi nikashindwa kupata majibu.
Nilijiuliza maswali mengi nikashindwa kupata majibu.
Da. Basi hapo hapo nikapata simu ya yule jamaa.
Basi hapo hapo nikapata simu ya yule jamaa.
Akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani.
Akaniambia uko wapi?
Akaniambia njoo.
Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia njoo.
Akanielekeza mahali pa kukutana pale pale studio, lakini safari hii tulikutana ndani ya gari.
Akanielekeza mahali pa kukutana pale pale studio, lakini safari hii ndani ya gari.
Nikaingia kwenye gari,
Nikaingia kwenye gari
nikakaa.
nikakaa.
Akaniambia umefikia wapi
Akaniambia umefikia wapi
kuhusu jibu langu?
kuhusu jibu langu?
Nikamwambia
Nikamwambia
kiukweli moyo wangu unaogopa sana.
kweli moyo wangu unaogopa sana.
Nimetafakari kwa umakini, nimeona hiyo kazi mimi nitashindwa kufanya
Nimetafakari kwa umakini, nimeona hiyo kazi mimi nitashindwa kufanya
kwa sababu sijawahi
Sijawahi
kufanya hicho kitu.
kufanya hicho kitu.
Ninaomba unisamee
Ninaomba unisamehe
kama nitakuwa nimekukwaza, na pia nikushukuru kwa moyo wako ambao umeona labda kwamba mimi naweza nikafanya hiyo kazi.
kama nitakuwa nimekukwaza, pia nikushukuru kwa moyo wako ambao umeona labda kwamba mimi naweza nikafanya hiyo kazi.
Lakini kiukweli nimetafakari,
Kwa kweli
nimeona hiyo kazi mimi nitashindwa kuifanya.
nimeona hiyo kazi mimi nitashindwa kuifanya.
Akacheka sana, akaniambia,
Akacheka sana, akaniambia,
kijana, unachezea bahati.
kijana, unachezea bahati,
Unachezea bahati kabisa katika maisha yako.
unachezea bahati kabisa katika maisha yako.
Mimi ni mtu ambaye najitambua,
Mimi ni mtu ambaye najitambua,
Na sisi unavyotuona tuna mtandao mkubwa sana.
Sisi unavyotuona tuna mtandao.
Ndugu msikilizaji ambaye umekuwa nami mwanzo wa hii simulizi, naomba usikose mwendelezo wa episodi ya 18. Bado kuna vingi utakwenda kujifunza kupitia hii simulizi nzuri ya My Life ambayo itakwenda kuinua kiwango chako cha imani. Kwa wasionijua, naitwa Gift Mwamba, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania. Na wewe ambaye bado hujasubscribe katika akaunti yangu ya YouTube, ninaomba usubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa hii simulizi nzuri ya My Life. Tukutane episode inayofuata.